Karibu tena mtazamaji, moja kwa moja hivi sasa na kupeleka kwa mwanahabari mwenzangu katika kitengo cha biashara Abi Agina ambaye yuko tayari kumhoji katibu mkuu katika muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU kutuelezea mengi zaidi kuhusiana na jinsi hali ilivyo hivi sasa, hasa katika lile swala la mgomo wa madaktari. Moja kwa moja basi Abi, na kurushia upande wako. Picha imeganda mtazamaji. Mambo na mawasiliano hapo kidogo, lakini baadaye tutamtafuta zaidi ili atuelezee kile ambacho ametuandalia kuhusiana na mahojiano yake ambayo alikuwa naarifiwa kwamba sasa amerudi. Wacha turudi moja kwa moja akiwa huko na mahojiano hayo.
Naam, asante sana mwenzangu Ali Manzu. Tunakujia moja kwa moja kutoka kaunti ya Kajiado, na sasa hivi tunataka tuzungumza naye katibu mkuu wa COTU ajulikanaye kama Francis Atwoli, huku mgomo wa madaktari ukiingia siku ya tatu, na tungetaka kujua kwamba huu mgomo sasa ulipofikia itakuwa ni vipi? Wacha tupate kuzungumza naye Francis Atwoli. Labda katibu mkuu, sasa hivi Wakenya wengi wamekuwa wakizungumzia hili jambo la mgomo la madaktari, huku madaktari wakisisitiza kwamba watazidi kugoma hapo mpaka serikali ipe wale ile pesa wanayotaka. Kama katibu, maoni yako ni yapi kuhusiana na mgomo huu?
Kwanza mimi nataka kushukuru Wizara ya Afya na waziri mwenyewe Bwana Cleopas Mailu kwa kufungua mlango wazi kwa chama cha madaktari kushauriana na yeye juu ya huu mgomo. Jana sisi kama viongozi wa wafanyikazi nchini ni tulichukua nafasi ama fursa ya kukutana na viongozi wa madaktari na viongozi wa chama chao kule Solidarity Building, COTU headquarters, na tulikaa na hawa mpaka late. Mimi nilitoka ofisi baada ya midnight, baada ya saa 6 ya usiku, nikiangalia ni njia gani tunaweza pata nafasi mwafaka wa kumaliza huu mgomo, na nilikuwa nawasiliana na waziri na